Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jambo la saba, pata msaada wa kijamii, get social support. Kupewa moyo kwa msukumo na mshauri au marafiki na kadhalika. Sasa hao ndugu marafiki ndio wanaitwa social support. Ili mtu aweze kufanikiwa katika ushauri, social support maana yake ni kwamba familia yake lazima ihusike, marafiki zake lazima wahusike. Kama ni mama, awaite marafiki zake, amwambie bwana, wale walio wazuri, bwana, hebu kaeni na mwenzenu huyo, jaribuni kwenye mazungumzo yenu, msaidieni, mwelewesheni, asifanye hivi. Kwa sababu katika saikolojia wanasema mtoto akiwa mdogo chini ya miaka 12, na hiyo wazazi mshike, mtoto akiwa mdogo chini ya miaka 12 anaamini kila kitu ambacho wazazi watasema, hasa baba. Hasa baba. Ndio maana ni muhimu sana wa baba kukaa karibu na watoto, kwa sababu mtoto chini ya miaka 12 anaamini baba kuliko Mungu. Yaani huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na baba mzazi wa mtoto, mtoto anaamini baba kuliko Mungu. Chochote ambacho Mungu atasema na baba atasema, mtoto atafuata kile baba atasema, sio Mungu atasema. Sasa kama baba, mtoto anaamini baba kuliko Mungu, nani mwingine ambaye anaweza akamwamini? Haamini mwalimu, haamini jirani, haamini mwalimu wa Sunday school, haamini mchungaji. Anasema baba alisema. Baba alisema. Huyo mtoto wa miaka 12. Lakini baada ya miaka 12, kuanzia miaka 14 kwenda mbele, mamlaka ya mzazi kama alikuwa hajaiimarisha kwenye kipindi hicho inapungua au inapotea. Kule kuaminika kwa mzazi, mtoto wa kuanzia miaka 14 haamini mzazi kabisa. 14, 15 mpaka 18 hapo na kuendelea, anakuwa trust yake kwa mzazi inahama kabisa. Inahamia wapi? Peers, marafiki. Mtoto wa miaka 14 anaamini sana kile ambacho rafiki anasema kuliko baba, kuliko mama, kuliko mchungaji. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa miaka 14 na kuendelea, na unataka mtoto huyo ashike jambo fulani, wewe hata kusikiliza, unalipitishia kwa rafiki yake. Eh bwana John, njoo. Hivi unamwona mwenzako huyu ameanza tabia, hataki shule, kila siku analala. Hebu wewe unakaa naye, mwambie, ongea naye. Ongea naye kama wewe, si kama nimekutuma, kama wewe, jaribu kumshauri. Yule kijana atakapokwenda kuongea na yule kijana mwenzake, atashika hiyo sana kuliko kama mama angesema. Ndio maana watoto, kwa nini anaweza kushawishika kuvuta bangi na kule nyumbani bangi hamna? Kwa sababu peers, watu waliomzunguka waambia, acha ushamba bwana, hebu jaribu. Hebu jaribu hii. Anashika hiyo. Binti ametoka kwenye mazingira mazuri, wazazi ni watakatifu, hakuna dhambi, amepigwa marufuku, amewekewa mazingira yote mazuri. Lakini who are the friends? Nani ni marafiki? Wazazi wengi they ignore that. Wazazi wengi wanaimarisha upande mmoja kwamba mimi kama mzazi namjengea mazingira mazuri, twende kanisani, soma Biblia, fanya 1 2 3, 1 2 3, zingatie hiki, zingatie hiki. Hiyo ni kama mzazi. Lakini kumbuka mtoto akishafikia 14 years, maneno ya mzazi yanateleza, hayanasi. Kwa hiyo unaweza ukaweka big effort ya kumjenga kiroho, kisaikolojia, kumpenda, kumwonyesha nini nini nini, lakini neno moja la pia, neno moja la rafiki linabomoa mia ya mzazi. Kwa hiyo kama utakuwa tu ujui nani ni marafiki zake, ni watu wa aina gani, wewe unajenga tu huku, uzingatie upande wa pili. Mtoto akikutana na marafiki zake, chochote watakacho mshauri, mtoto atashikiliza haya mambo 99 mabaya ya marafiki wabaya. Atashika jambo moja la marafiki wabaya na kusahau 99 mema ya wazazi.
Ndio maana kama mzazi, make follow up. Fuatilia marafiki wa watoto wako ni kina nani. Hebu niambie marafiki zako kina nani? Mara kwa mara mchokoze kwenye mazungumzo story ambazo itafanya akupe habari za marafiki zake, story za marafiki zake. Hivi marafiki zako ni kina nani? Mnaongea nini? Mnakuaga wapi? Nani nani? Kama rafiki ukianza kuongea naye ataanza kupea vitu vingi vya marafiki, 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 marafiki. Amevipata kule. Sasa utaanza kutafuta who are these friends. Na kuna baadhi ya marafiki itabidi ufanye mkakati wa kumdisconnect nao kwa kumsaidia, kumwambia fulani tabia zake hizi, fulani nisingependa kuona una fulani nisingependa, jaribu kukata ile connection. Hiyo kwa jambo la ngapi? La tano, msaada wa kijamii. La saba, get social support. Na ndio maana nikazungumzia marafiki, watu wanaomzunguka, ndugu na kadhalika. Jambo la nane, zipitie changamoto, sababu za kushindwa. Challenges. Challenge the reasons for failure. Kwa nini umeshindwa hapa? Unajua bwana kiu ilinizidia. Challenge hizo sababu. Challenge sababu ambazo hazina msingi. Mwambie no, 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 you can make it. Anishindwe kwa sababu mama unajua mnoko. Challenge hizo sababu. Kwa hiyo kama mshauri usikubali visababu sababu vinavyotolewa tolewa. Challenge. Challenge those reasons. Why? Kwa nini? Unajua moja mbili, no. Lazima ufanye moja, mbili, tatu. Jambo hili huwa ni rahisi pale ambapo mtu mwingine atakuwa kahusishwa na akaweza kukosoa sababu za kushindwa na kumfanya mtu kurudia rudia kwenye tatizo lile lile. Tuko pamoja mpaka hapo? Wapendwa, tuko pamoja? Kwa nini mabadiliko ni magumu? Kwa nini mabadiliko huwa ni magumu kutokea? Mabadiliko ni mazuri, lakini why are they difficult? Ziko sababu. Kwa nini mabadiliko ni magumu sana? Kwa nini wengi wanakataa kubadilika hata pale ambapo wanasema kuwa wanataka kubadilika? Kuna sababu nyingi, lakini zifuatazo ni miongoni mwa sababu maarufu sana, na huenda ukaziona baadhi yake katika kazi zako za kushauri au katika shughuli zako mbalimbali. Watu huwa wanazuia mabadiliko kwa sababu zifuatazo. Watu huwa hawabadiliki kwa sababu zifuatazo. Moja, huwa hawako tayari kutoa kile ambacho ni salama kwao, kinachojulikana, kilichozoeleka. Moja ya sababu kwa nini watu hawataki mabadiliko, kwa sababu hawako tayari kutoa kile ambacho wamekizoea, kinachojulikana. Nakumbuka zamani kanisa fulani tokea shida ya kiuongozi. Kwa hiyo wale maaskofu wa juu wakaamua lile kanisa mchungaji wake tunambadilisha. Wa pale tunamtoa, tunampeleka kule, wa kule tunampeleka huku, hapa tunaleta mwingine. Pamoja na kwamba yule mchungaji kweli alikuwa na matatizo, lakini siku ambayo walisema tunataka kumtoa mchungaji, tuwaletee mchungaji mwingine, washirika waliandamana kama yale maandamano ya vyama. Wakaandika mabango kwa maaskofu kabisa, yale mabango ya kuning'iniza, askofu anakuja anatakiwa asome. Kwa hiyo wakajipanga mlangoni na picha za maaskofu na picha za nani, hatumtaki mnayemleta, tumelizika na madhaifu yake, sijui nini nini, sio mchungaji wenu, ni mchungaji wetu. Wengine wamesema kwanza hawalei nyinyi, anatulea sisi. Maelezo mengi, mabango mengi, hawamtaki. Wamama walifunga kanga kiunoni, vibwebwe, na kuimba nyimbo, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Why? Kwa nini hawataki mabadiliko? Kwa sababu hii ya kwanza, hawataki, hawako tayari kutoa kile ambacho kinajulikana, walichokizoea.
Roho ya mazoea. Ukishazoea kitu fulani, hata kama ni kibaya, hapo hapo. Kama ulishazoea kula kwenye kahoteli fulani kamefunikwa na vitenge, ikajengwa hoteli nyingine nzuri pembeni yake, pamoja na kwamba kuna feni mule ndani, kuna nini, wewe unaingia mule kwenye vitenge mule, unaacha kabisa hii hoteli nzuri, unaona hii next to me ni new hotel, new restaurant, ila wewe ulizoeaga hapa, nakaa kwenye kibenchi, kuambiwa ingia ile pale nzuri, kuna feni, kuna tiles, kuna nini. Hapa sasa nimeshazoea hapa. Watu hawako tayari kuacha walichokizoea. Kwa hiyo moja ya changamoto utakayoipata kama kansela ni kuhakikisha yule unayemshauri amezoea nini, kutafuta nini hasa ni kama mazoea kwake ambacho kinaweza kikawa ni sababu ya kumfanya astake mabadiliko. Watu hawataki mabadiliko kwa sababu mabadiliko yanaweza kumletea kitu ambacho hajakizoea. Mabadiliko yatamfanya aanze upya, hataki. Nilikuwa nafanya counseling ya kijana mmoja, anatakiwa ahame shule, lakini hataki kuhama hiyo shule. Na moja ya sababu anasema, sasa nikihama marafiki zangu itakuwaje kwenye hiyo shule mpya anayokwenda? Kweli hii shule ni mbaya, inafelisha, ina nini, watoto wanavuta bangi, ina kila sababu mbaya, lakini kuna marafiki zangu hapa. Sasa nikienda shule mpya itakuwaje kuhusu hao marafiki? Kwa hiyo hiyo tu kwamba akienda shule mpya, mazingira mapya, itabidi alale bweni jipya, apate marafiki wapya, walimu wapya, bora nibaki hapa hapa. Jambo la pili, hawana uhakika kuwa mabadiliko bora ni bora kuliko hali halisi. Huko tunakokwenda ni kuzuri kuliko hapa tulipo. So kwa sababu hauna uhakika na ubora wa huko unakokwenda, you'd rather stay there. Ni bora tu ubaki hapo hapo. Na jambo la tatu, bado hawana uhakika kuwa mabadiliko bora ni bora kuliko hali halisi. Wakati mwingine una hali halisi inaonyesha kwamba mtu akibadilika akawa in this state atakuwa bora zaidi, lakini kwa sababu yeye hayajui hayo mabadiliko, anaona ni bora abaki hapa kuliko kwenye hayo mabadiliko asiyoyajua. Na jambo la tatu, wanaogopa jinsi gani maisha yatakavyokuwa baada ya mabadiliko. Kwa hiyo wanajisikia salama kubakia pale pale japo kuwa hawana furaha, kuliko kukubali kufanya mabadiliko na kukabiliana na kitu ambacho hawakifahamu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, afadhali shetani unayemfahamu kuliko malaika usiyemjua. Anasema tunajua malaika kweli katoka kwa Mungu, lakini sasa simjui. Huyu shetani mbaya, lakini tunajuana, angalau anaweza kujua huyu jirani huyu, nisimbuguzi sana. Lakini malaika simjui, sijui atakuja na nini. Hesabu sura ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hesabu 34:1-5. Maandiko yanasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni na mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Kwa hiyo hawa walikuwa wanaona, yani kuliko shuruba za kwenda Kanani, ni tubaki tuwe watumwa Misri, kuliko kwenda kuwa huru Kanani, katika nchi geni, katika nchi mpya ambayo hatuna uzoefu nao. Kwa hiyo changamoto zozote zilizokuwa zinatokeza, walikuwa wanapiga kelele, wanalalamika, bora tungebaki kule kule, bora tungebaki kule kule, bora nisingesoma, bora nisingesoma, bora nisingekuoa, bora nisingekuoa. Kwa sababu ya naam, nimesema 34 mstari wa kwanza hadi wa 5. Utasoma na maandiko mengine pale. Kwa hiyo nazungumzia kwamba hawa watu walikuwa hawataki kwenda kule. Walikuwa wanaona ni heri wabaki Misri waliko kuzoea Kutumikishwa na kubebeshwa mizigo kuliko kwenda mahali ambako ni pazuri pageni hawapafahamu. Nne, watu wanataka kubadilika lakini hawako tayari kulipa gharama kwa ajili ya hayo mabadiliko. People, they want to change but they are not ready to pay the price. Wanataka kubadilika lakini hawako tayari kulipa gharama. Na hapo chini nimeandika, nimesemaje? Chini ya namba 4, mabadiliko yoyote yale yawe mazuri au mabaya yana gharama. Any changes. Ukibadilika kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri kuna gharama. There's a price to pay. Ukibadilika kutoka kwenye hali nzuri kuja kwenye hali mbaya kuna gharama. So any changes, people, they are not ready for changes. Kumtoa mtu mahali pabaya kumleta mahali pazuri hataki, kwa sababu kuna gharama itabidi alipe. Kumtoa mtu mahali pazuri kumleta mahali pabaya hataki, kwa sababu kuna gharama itabidi alipe. Kwa hiyo watu wanataka kubadilika lakini hawako tayari kulipa gharama. Na hakuna mabadiliko yanaweza kufanyika bila kulipa gharama. Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 22, Biblia inasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Anataka kubadilika, huyu mtu anataka mabadiliko, lakini hayupo tayari kulipa gharama. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Anataka kubadilika, lakini hayuko tayari kulipa gharama. If you want to change, there is a price to pay. Kuna gharama utalipa for changes to take place. Na hiyo ndio maana huwa na discourage counseling za bure. Kwenye principles za counseling, kwenye professional counseling huwa hairuhusiwi kabisa, tunapigiwa na mstari mweusi, herufi kubwa. Mwalimu wangu alikuwa anatufundisha anasema, never ever give free counseling. Never. Because they don't work. Ushauri wa bure. Watu wengi ambao unawashauri free, that counseling does not work. Haitafanya kazi. Kwa sababu ili mtu afanye kazi, ile counseling yenyewe ina gharama za kulipa. Achana na gharama za hela. Baada tu ya kumshauri, kuna mambo ya kwenda kuyafanyia kazi ambayo anatakiwa aende kufanya. Sasa kama mtu alikuja kwenye ushauri na ilikuwa tu ni bure bure, ni opportunity ilitokea, akafanyiwa ushauri. Kwa hiyo hata ukimwambia katekeleze 1, 2, 3, haendi kufanya. Na kwa sababu haendi kufanya, hakutakuwa na badiliko. Ndio maana sisi hapa tukaweka mkazo hivi, tukakaza ile nati. Hapa sasa hivi kungekuwa kumejaa hapa, kungekuwa hamna nafasi za watu kukaa. Kama tu tungesema hii darasa ni bure. Darasa nilokuwa nafanya kama hili, nilikuwa nafundisha kitabu hiki sehemu fulani huko. Nilikuwa na wanafunzi 650. 650. Lakini wale wanafunzi walikuwa hawalipi gharama yoyote. Alikuwa hamna ada, hamna cha kitabu, hamna cha nini, ni kuja tu kuhudhuria darasa. 600 people. Nilikuwa na kazi kubwa, yani nifikia sasa kusaisha madaftari ya watu 600. Ilikuwa kazi kubwa, na hakuna darasa lilikuwa na usumbufu kama lile. Hakuna darasa lilikuwa careless kama lile. Sababu mtu hajagharimika chochote, kwa hiyo unamsumbua ya nini? Ikinyesha tukamvua kidogo, aje mtu. Lakini nyinyi hata ikinyesha mtakuja. You'll come. Kwa sababu hela yako iko huku. Na mimi uje au usije, shauri lako. Hela yako iko huku tayari. Kwa hiyo utahakikisha. Nilikuwa naona darasa lililopita, wale waliokuwepo pale Mwenge, mzee ulikuwepo.
Kuna siku mvua ilinyesha, nikawa naambia mke wangu, leo kama wakija wanafunzi 10 bahati, lakini darasa lilijaa. Kama walimisi ni wawili watatu, wai walikamuliwa. Kuna mahali paliumia, na pale palipoumia panakufanya uweze kuwa active, panakufanya uweze kuwa imara. Kwa hiyo kama ukuwa umeumia popote, hata ile burden huna. Ndio maana tunasema mabadiliko yanahitaji gharama.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.